Tabora, karibu Toronto.
Ushauri huu umetolewa na mwenyekiti kamati ya wanawake TUCTA Rehema Ludanga katika maadhimisho ya kuhitimisha wiki ya sheria yaliyofanyika katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Tabora. Anawakumbusha wafanyakazi na waajiri wote nchini kufuata taratibu na sheria za nchi katika maamuzi yao.
Nitoe rai kwa wafanyakazi wote Tanzania, kama una tatizo, kama una jambo lolote, basi ni vema tukazingatia sheria na kanuni zake ili kufanya maslahi, haki yakawa katika misingi sahihi, lakini kutupa nafasi sisi viongozi kuweza kuwasimamia kwa wepesi, kwa sababu hakuna nchi inayoendeshwa bila taratibu wala kanuni. Kwa niwaombe pia waajiri wasione vyombo vya wafanyakazi kama ni maadui kwao. Tupo kwa ajili ya kulinda, kutetea na kusimamia haki na maslahi ya wafanyakazi, lakini kuleta tija sehemu za kazi, kwa sababu miongoni mwa kazi zetu ni kuhakikisha kuna amani. Tuna create peace and harmony, kuwe kuna amani na kufanya wafanyakazi wawe na moyo wa kufanya kazi na uzalishaji, ili kukuza mtaji na eneo lile waliopo, ili nao waweze kupata tija ambayo wanaitegemea.
Aidha, Bi Rehema anasisitiza wafanyakazi na waajiri kuwa wavumilivu na kuomba msaada wa kisheria wanapokuwa na jambo kutokana na changamoto wanazokutana nazo.
Changamoto hazikosekani kwa sababu matatizo madogo madogo yapo. Mfanyakazi anaweza akafanya kosa bila kujua kama ni kosa, lakini mwajiri pia anaweza akafanya kosa bila kujua kama ni kosa, ila anapopata muda akaelimishwa, akaelewa, makosa yatakwenda yanapungua, ingawa hayawezi kuisha, lakini yatakuwa yana afadhali. Kwa wiki hii ya sheria imetumika sana kutoa elimu, watu wamepata elimu, watu wameelewa, lakini pia waliokuwa hawajui au watakaokuwa na matatizo, sisi tupo kwa ajili yao, ndio kazi zetu. Kwa ni waombe tu, wakipata jambo, wakipata shida, watufikie kwa ushauri, na si vizuri kusubiri mpaka shida ikupate. Wakati mwingine ni bora kupata ushauri kabla haujakuwa na tatizo.
Akihitimisha maadhimisho haya, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora Mheshimiwa Amol Saidi Hamisi anakiri uwepo wa mafanikio makubwa katika kumaliza mashauri mrundikano kwa mwaka uliopita 2022 na kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutumia mahakama kwa njia ya usuluhishi.
Mpaka kufikia tarehe 20 Desemba 2022, Mahakama Kuu Tabora ilikuwa imemaliza mashauri yote mrundikano iliyo na mamlaka nayo. Nitoe wito kwa wadau wa mahakama na wananchi wote wa Tabora kuendelea kushirikiana na mahakama katika majukumu yake na kutoa maoni yenye lengo la kuboresha huduma zetu. Napenda pia kuwahakikishia wananchi wote wa Tabora kuwa mahakama ni taasisi huru yenye mifumo ya kudhibiti tabia na mienendo ya watumishi wake kwa ngazi zote. Niwahakikishie pia wanatabora kuwa maboresho yaliyofanyika ndani ya mahakama, huduma zinazotolewa ni za kiwango cha hali ya juu na za kisasa zilizolenga kutatua migogoro ya Watanzania kwa kufuata sheria, haki, uaminifu, uadilifu na weledi.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.